Michezo. Ramadhani Singano Messi amesema anataka sakata lake la mkataba na klabu ya Simba kumalizika kwa amani ili aweze kuendelea na kazi yake ya kusakata soka na kwamba yuko tayari kuchezea klabu yoyote iwapo stahiki za pande husika zitazingatiwa. Tupate taarifa zaidi.
Messi ameiambia Channel 10 kando mwa mkutano huo baina yake na viongozi wa chama cha wanasoka Tanzania uliolenga kuangalia namna gani stahiki za mchezaji huyo zinapatikana kufuatia suala hilo kuendelea kugubikwa na utata baada ya shirikisho la soka nchini TFF kushindwa kuamua upande gani una mkataba halisi kati ya Simba na winga wake huyo.
Mimi sitaki mgogoro aina yoyote na klabu ya Simba. Mimi ninachohitaji kwamba issue ishe kwa amani kabisa, na mimi nipo radhi kucheza timu ya aina yoyote. Kikubwa kwamba mimi klabu ithamini stahiki zangu, na kama mimi nithamini stahiki za klabu yoyote ambayo nitakwenda kuchezea.
Saidi George ni mwakilishi wa chama cha wanasoka Tanzania amesema wanachotaka wapenzi wa soka wajue kuhusiana na sakata hili la Messi ni kuwa linawakuta wachezaji wengi kutokana na udhaifu wa wachezaji wa Tanzania kuto kujua mikataba yao, hivyo kutumiwa na wajanja kufanikisha azma husika.
Wachezaji wetu wengi hawajui mikataba, na mkataba mtu analazimishwa saini pale pale, wakati mkataba kama una nia nzuri unampa mtu akausome, kama kuna marekebisho arekebishe, akurudishie wewe mwajiri wake, mpatane, msaini, basi mmalizane. Lakini shughuli hii haiendi hivi na haiendi kwa utaratibu huu. Kisa ni kwamba kuna watu wameingia kwenye michezo huko kwenye vilabu, hata hizi shughuli za mpira hawazijui.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.